Mwaka huu usikubali mwaka uishe hauna hata milioni 1 kwenye mwaka 2023 umeisha, ukiangalia ulikuwa una hata 500,000, mwingine ana hata milioni kwenye akaunti ambayo ni ya kwako, mwingine umekosa hata kama milioni 10 ambako kakao kwenye akaunti. Sasa unajua kwa nini kufikisha hiyo kitu? Ni kwa sababu ulikuwa hauna mkakati madhubuti, na mimi ndo najaribu kukusaidia uweze kujua it's very easy actually, very easy kuwa na milioni 1 mwisho wa mwaka. Unachohitajika kufanya kila wiki, jiwekee at least, yani kila wiki naweka shilingi, ukiweka 50,000 kila wiki ukafanikiwa, mwisho wa mwaka una milioni 2, zaidi ya milioni 2. Kuweka 30,000 kila wiki, yani kila wiki unaweka mia, yani unasema iwe isiwe, kwa wiki lazima niweke 30,000. Sawa? By the time mwaka unaisha na zaidi ya milioni 1,500,000. Now how do you do that? Unapataje hiyo hela? Ni hivi, watu wote tunapata hela, hakuna mtu ambaye hela hapati kabisa. Otherwise ungekuwa wapo of course ambao, ila pia nao kuna muda unapata. Sasa shida yetu ni moja, kwamba unakuta ukipata hela unaitumia yote, kwamba let's say una mshahara wa 200,000 kwa mwezi, ili uweze kuwa na hela mwisho wa mwaka ambayo ipo kwako, inatakiwa ujiambie, mimi kwa mwezi napata 150,000. Kwa sababu gani? Ukijiambia umepata 150,000, yani ile 50,000 hai make difference sana, yani kwamba ukipata 200,000 leo hii na kesho ukajiambia katika 200,000 nimepata 150,000, yani kama kusafa utasafa tu, kwa sababu ukisema umechukua 50,000 sio kama hiyo 50,000 ndio itasolve matatizo yako, haitasolve. So kama haitasolve, basi chukua 50,000 ihifadhi somewhere, sawa. Kwa kama unapata 250,000, what you should do, unajiambia kwamba mimi napata 150,000, 50,000 unaiweka sehemu.